Masalkheri na kusalimu na kusabahi rafiki yangu asuhuba wangu hapo ulipo unaponitazama wakati huu. Sasa Bi Mwanaheri walikuwa wanakwenda mjini, wako na Bwana Isango. Sasa wakafika njiani wakakuta gurufu limechafuka kweli. Gurufu limechafuka. Bi Mwanaheri akamwambia Bwana Isango, hawa yura wanafanya nini? Lakini mbona halmashauri yetu, viongozi wetu, lakini wanawalipa fedha hawa vyura hawa. Nimekutana na chura moja pale, bila shaka amekuja kusafisha hili gurufu, maana gurufu lina vumbi, mitaro haijazibuliwa, imechafuka kweli kweli, maji taka ni mengi pale, yani kiasi kwamba miundombinu haijakaa vizuri. Angalia, yani hapa tumetalaki gurufuni, lakini vumbi vumbi utafikiri tuko kwenye barabara ya Shangamarugwesha kule. Sijui kama unanielewa. Bwana Isango naye akasema kwamba lakini choo changu nilikizibua juzi, ila sasa yule topasi sijui alifanyaje kazi ile, maana naona kimeziba tena. Unanielewa nini hapo ndugu Mswahili? Tunaposema chura, chura ni wale watu wanaosafisha barabara. Wale wasafisha barabara wale kwa Kiswahili, kama ufahamu ndugu Mswahili, anaitwa chura. Ehe. Alafu topasi sasa ni wale watu wanaosafisha vio wale. Anapita pale nazibua choo, nazibua choo, anaitwa topasi kwa Kiswahili. Alafu gurufu, gurufu ndio barabara, ni barabara nzuri ya lami. Ukiambia watu wametalaki gurufuni, maanake wanatembea barabarani. Kwa gurufu ni barabara nzuri ya lami na kupendeza. Baada ya kusema hayo, changu ni chetu, Kiswahili hazina yetu. Langu jina Emanuel R. Hango~ulumbi, kila pahala. Naam.